Mambo vipi shwa?
Kama kawaida, unaona kilichotokea watani zako na Feisal
Kama kawa mzee. Ni mambo ya mpira, mambo ya mpira ndio yako hivyo. Unajua siku zote katika mpira ndio mpira ni biashara, mpira ni pesa, ni mpira ni kila mmoja anataka kucheza mpira apate maisha mazuri na malengo yake ya baadaye katika maisha yake. Unajua mtu hawezi akakaa sehemu akaona mbona maslahi ninayopata ni haeleweki madogo, afu nafanya kazi kubwa sana, anaona mimi napambana sana, afu kuna watu wanakuja wageni wanachukua hela nyingi kwa pesa kibao, afu hela yake ndogo. Kwa hiyo kwa nini nitumie kitu ambacho naumia, afu watu wanafurahi, mabosi wanafurahi, watu wanafurahi, wapenzi wanafurahi, natumia nguvu kubwa, afu kipato nachokipata kidogo. Kuna leo na kesho, kuna tumeona sisi vitu kama hivi. Kwa hiyo dogo yuko sahihi. Sisi kama mimi kwa mimi naona yuko sahihi, kaona bora niangalie upande mwingine katika maslahi yake ya maisha.
katika maslahi yake ya maisha. Feisal amecheza kwa mafanikio katika klabu ya Yanga. Na mpaka kwenda Azam, wapo ambao walikuwa nadhani ni story tu. Nadhani Feisal yuko sahihi kwa kipindi hichi kutoka Yanga kwenda Azam
Yuko sahihi sana, hajakosea, yuko sahihi sana. Unajua kwenye maisha lazima ujifunze kupitia watu nyuma waliokuzidi wewe, ambao wamecheza mpira katika nchi na maisha yao tofauti tunayaona mtaani. Inafika muda mtu anakuwa na jina kubwa sana, alikuwa na jina kubwa Yanga, Simba, jina kubwa sana, alikuwa anawika sana. Baada kiwango kushuka na mpira kupotea, mtu bado ana maisha magumu sana mtaani. Inafika stage mpaka mtu akikuona dogo bwana unabuku hapo nikachukua hata sigara. Huyu alikuwa anawika sana alikuwa anafunga sana magoli sana alikuwa na jina kubwa sana lakini kumbe maslahi yake yalikuwa ni madogo, ni machache. Kwa hiyo dogo kuna vitu kajifunza, kuna vitu kaviona, kaona ni huu ndo wakati wangu, huu ndo muda wangu. Watu wanakuja wanakuambia hapa kuna milioni 400 hii hapa. Ukiangalia huku hawa wenzako wanauga laki milioni 2. Kwa hiyo usichukue 400 ukaenda kutengeneza maisha yako. Kuna video moja imetembea sana. Huyu Feisal anakuambia, je, mimi sio nicheze mpira kwa ajili ya kufurahisha watu au watu wafurahi au wapenzi wafurahi, hakuna. Mimi nafanya hivi kwa mimi kuna watu nyuma wananiangalia. Yaani kuna jopo kubwa la watu nyuma wanamwangalia. Maana yake nini? Kuna ndugu, kuna jamaa, hapa kuna mke, kuna watu ambao wa familia yake wanamwangalia. Kwa hiyo huwezi ukawa unawika sana, unawika sana, una jina kubwa, unafunga magoli, watu unatamba sana, lakini ukiangalia mapato unayopata wewe ni madogo ambayo haiwezi kukidhi katika maisha yako. Hauwezi kupata hata kibanda, hata kiwanja huwezi kupata, hata ile misingi yako ya maisha huwezi kupata. Unaweza ukawika miaka 3, 4, 5. Baada hapo ukishapotea kwenye ramani, blaza, hawa mabosi sisi tunawajua, hawa mabosi hawa wako hivi. Yaani mabosi hawa unapokuwa kwenye piki kubwa, piki ambayo unaiti, wao ndio wanakuwa wanakupenda tena sana vibaya mno. Lakini kiwango kishashuka, ukishapotea kwenye ramani, brother, hata simu moja ya bosi umuone, utabaki wewe na familia yako na wanao na watu wako wa karibu ambao wewe waliokuzunguka. Sisi tumeona Alfani Mshongasa, kuna siku moja alikuwa anafanya interview moja nilionaga, alikuwa anasema unapokuwa kwenye nafasi kubwa ambayo unawika sana, unapigiwa simu nyingi sana mabosi, wanakuita hela wanakupa nini, lakini ile nafasi itaishatoka, ile piki haipo tena. Unabaki wewe peke yako tu. Utabaki na mkeo, hawezi na ndugu zako tu, ndio ambao ndio kuna kidogo. Mimi nasema yuko sahihi, dogo hajakosea, dogo kakaa chini katafakari, kaona maslahi yake binafsi mwenyewe, nikienda kwa itanifaa na maisha yangu yataenda vizuri. Uwezo kukaa sehemu unaona maslahi yangu ni madogo, afu ukiangalia mtu unafanya kazi kubwa sana. Wapenzi wa Yanga uwanjani wanafurahi, anafunga magoli ambayo anapiga mashuti, anafunga, anafurahi, lakini baada ya unapata nini? Kweli yaani sasa kama mtu unakuwa una jina kubwa, umaarufu mkubwa, watu wanakujua, alafu the end day maisha yako ni duni yako chini, maisha yako haeleweki, hata kulala yako, kula yako haijulikani, alafu watu wanakujua, wanakuona, wanakujua, yes, mtu fulani, mtu fulani, alafu unakuwa na maisha mabovu, haiwezekani. Kwa hiyo mpira ni pesa, mpira ni biashara. Tunaona sisi hata huko Ulaya watu wanasajiliwa kwa hela nyingi, wana maisha mazuri makubwa. Tunaona kuna baadhi ya wachezaji wanakuja Tanzania hapa, wanacheza Simba na Yanga, kina Hoku, kina nani, huko kwao huko wamewekeza Uganda, wana maisha mazuri. Tunaona kina Mstambwe wengi, kina Chirwa, mtu wanakuwa mtu anawekeza huko Ana maisha mazuri. Kwa dogo kaona mengi na imani hata ule ushauri wake na yeye mwenyewe na kabineti yake wamemshauri jambo sahihi, jambo ambalo zuri kwa manufaa yake na ya baadaye.
Kwa kipindi hichi mengi yalikuwa yanaelezwa kuhusiana na mkataba wa Feisal pale Yanga. Na sadikika Feisal alikuwa analipwa milioni 6 kwa mwezi. Watu wakiangalia uwezo wa Feisal ambao anaonyesha uwanjani ni mkubwa zaidi hata wachezaji baadhi ambao kwa pale Yanga ambao ni wa kigeni ambao wanachukua mishahara mikubwa kama ambavyo inaelezwa, Aziz Ki anachukua milioni 29 mpaka 30, Juma Shabani milioni 21 mpaka 25, majina ya wachezaji ambao wako pale Yanga. Ukiangalia milioni 6 ambayo alikuwa analipwa Feisal Salum pale Yanga, ukikompea na wachezaji wengine wa kigeni, una lipi la kuongea?
Sasa unajua ukikaa hapo ukitafakari sana, ukiangalia sana, kwanza inauma na kwanza inasikitisha sana, na kwanza ni huzuni mkubwa sana. Kijana anayefanya kazi kubwa analipwa milioni 6. Hebu niambie uwezo wa Feisal. Hebu niambie uwezo wa anapowapa la Young Africans kila kukicha. Anafunga magoli katika muda mwingine anaamua mechi yeye. Hivi niangalie anapambana, anatoa pasi za mwisho za magoli. Leo anapewa milioni 6 kwa mwezi. Ni hela ndogo sana. Alafu ukiangalia sasa huko Juma Shabani anapewa milioni 25. Yule full back ni wa kawaida kushinda Feisal. Mimi ukiniambia tu uneke Juma Shabani, uneke Feisal, uneke Aziz Ki. Bora ni bora Feisal. Sasa Feisal anafanya kazi kubwa sana. Leo Aziz Ki anachukua milioni 35. Ni hela nyingi sana. Kwa hiyo hata wao pia inafika muda wanakuwa wachezaji wanaumia. Wanaumia. Kwa nini mimi napambana kwa kazi kubwa na natoka jasho nyingi napewa milioni 6? Milioni 6 hela gani? Ni milioni 6 ni hela gani? Ni hela ya kijinga sana. Ni hela ambayo anapewa hata mtu wa huku mtaani kwetu, yule anafanya kibarua kwenye haya makampuni ya kawaida. Wakati ukiangalia ni mtu ambaye anapala hao hao viongozi wa Yanga kina engineer hao hao kamati nzima wanafurahi Yanga inavyoshinda. Wanakaa kwenye media kiujua kama hivi wanaongea, unaona mtoto kapiga mashine ya mbali goli, umeona? Sasa wewe unamsifia kapiga mashine gani ya mbali goli, unamgea milioni 6. Kweli inakuja. Alafu Juma Shabani unampa milioni 25. Aziz Ki milioni 35. Haiwezi kuita mantiki, haiwezi kuita nini. Hata mtu ajisikia unyonge. Hebu hawa viongozi wa mpira tuwage na kitu kimoja, lazima waelewe. Wawe na kitu cha huruma, wawe na kitu cha kuangalia. Wasiangalie sana mchezaji wa anakuja nje na yule wa ndani wakawa wanawadharau. Inafika muda wachezaji wa ndani wanaumia, wanatoka nje wanakuja hapa, uwezo wao ni wa kawaida tu. Tena wa kawaida sana, tena sana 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 tena sana. Lakini mtu anachukua 25, anachukua 35. Ukiangalia yule wa ndani anafanya kazi kubwa sana, namba milioni 6. Mimi nasema ni uonevu, ni unyanyasaji na kuona sometime wanakuwa wanawachukulia poa wachezaji. Utasikia wewe bwana ni omboi bwana, omboi bwana usijali. Omboi nini? Omboi wewe mwenzako yule mwenzako ana nili, ana familia, katoka kwenye familia zetu za chini. Nadhani wewe unajua sisi familia zetu za chini zilivyo. Watanzania wengi familia zetu za duni. Kwa hiyo unapambana uinuke usaidie, kuna makaka, kuna wakaka, kuna madada, kuna wajumbe, kuna watu ambao kuzunguka pale, wote wanakuangalia wewe. Leo unamgea mtu milioni 6 afu unaambia wewe sasa wewe mboi, mboi maana yake nini? Wewe mbona unakwenda kuna kuongea na bosi, kuna GSM kule. Tena kule unachukua cha juu, unaweza kuambia bwana kule aisikii kule anataka 50, kumbe kule aisikii anataka 35. Nyingine unaweka mfukoni. Mnakuwa mnaendesha magari makubwa, mna nyumba nzuri, mna maisha mazuri viongozi. Wachezaji ambao uwanjani wanapambana kwa jasho na damu wana maisha mabovu. Kwa hiyo haiwezekani. Tukiangalia kuna majelenda wa mpira wengi tunawaona taifa tunakutana nao pale, wamechezea Simba na Yanga, wana maisha ukiona maisha yao ni ya chini sana. Mpaka unasema inakuwaje? Kumbe tatizo linakuja viongozi wetu wanachukulia wachezaji wa nyumbani ni homeboy. Hii kauli ya homeboy sio kauli nzuri. Kwa hiyo mimi nasema Feisal yuko sahihi, uongozi wake, kabineti yake na watu ambao wanamshauri wako sahihi. Kaikuwa mzigo mrefu.
Ambao kaona huu mzigo mimi katika maisha yangu utanifaa, utaniongoza, nitaishi vizuri. Mpira ni mchezo wa muda mfupi sana. Aidha miaka 5 au 6, 4, viwango vimeshapotea. Vikishapotea kaka, hata Big G ununuliwe na mabosi.
Wanakuambia Azam kaeka milioni 18 kama mshahara kwa mwezi, lakini pia gari, mafuta bure na nyumba bure.
Sasa brother, piga mahesabu. Almost milioni 6 na milioni 18. Ukikompare pale, ipi hela nyingi? Ni ipi hela ambayo ya thamani sana anakwenda kwenda kuipata? Hata ningekuwa mimi shehe. Ningekuwa mimi shehe leo nafanya kazi kwenye kampuni fulani wanigia milioni 6, naenda kampuni fulani inanihitaji kuna milioni 20, brother naenda kwenye milioni 20. Siwezi kubaki na 6 zile pale pale. 6 na 20 hivi kubwa. Kubwa kubwa 20. Kwa hiyo nanili Feisal hiyo 18 kaikuwa ni hela sahihi, ni hela nyingi kwa uwezo wa Feisal wa sasa hivi, kiwango cha Feisal sasa hivi kilivyo na ubora wa sasa hivi wa Feisal ulivyo. Feisal ni bora kushinda mtu wote unajua katika kwenye sasa hivi kwa pale Young Africans. Ukiangalia kiwango cha Juma Shabani, hata Juma Shabani ukikompare hata na mimi nicheze fullback na fullback pembeni, mimi na uwezo mkubwa kushinda Juma Shabani. Naweza nikampick Juma Shabani.
Hadi wewe
Mimi nakwambia mimi na uwezo mkubwa. Mimi mzee mimi na uwezo mkubwa. Kama Juma Shabani mimi yaani tukienda namba moja mimi wananijua. Wananifahamu. Sisi tushapitia Shanti kule, Pentagoni, Msimbazi Rova.
Loja Simba.
Nakutajia hayo. Mimi nakutajia mimi wakina Kijuso nimecheza nao. Enzi hizo mimi nasoma Kongo pale. Tulikuwa na kipingo naelewa. Tulikuwa na mpaka timu taifa sisi tulitwaga. A long time ago. Sema maisha tumekuwa hivi na hii tunapambana mambo mengine, tumeachia vijana pambane, sisi tunaangalia mambo mengine. Ndio maana nasema Feisal iko sahihi, Feisal hajakosea. Kwa hiyo 18 kwake kwa uwezo wa sasa hivi wa Feisal anao ambao anaonyesha iko sahihi. Uwezi hata uambiwe 6 na 18 unaenda wapi? Lazima uende kwenye 18. Mimi nasema maamuzi yake yako bora na Mwenyezi Mungu amsimamie malengo yake yatimie.
Wanakuambia kwamba hii ni njia ambayo Feisal ameitengeneza kwa ajili ya kwenda Simba Sports. Ni Azam, lakini safari yake ni kwenda kutoa Simba, kwa sababu wanakuambia Bakhresa pamoja ni kwamba ni timu yake ni Azam ambaye anaimiliki, lakini ni mwanachama wa Simba, lakini pia ana historia ya kutoa wachezaji wengi kutoka Azam kuwapeleka Simba kama golikipa Aishi Manula, lakini pia John Bocco, Erasto Nyoni na wengine wengi ambao wako pale Simba ambao waliwahi kuchezea Azam. Hii kama inavyoelezwa kwamba ni fagio lile linasafishwa taratibu taratibu, wanasafisha, lakini mwendo ni Simba. Azam ni geresha tu.
Mimi nasemaje, ni kweli ukiangalia hata wakina Aishi Manula kina nani, hiyo ni kweli. Unajua Azam wana compare sana na masuala ya Simba. Feisal ni mtoto wetu na Feisal ni mwana wetu. Ushaelewa? Atakwenda Azam pale kama watu wanavyoongea pembeni, anacheza Azam pale msimu yake kadhaa akiwa na ubora wake na kiwango chake, akitaka kwenda Wekundu Msimbazi, atakuja kuja kumaliza muda wake pale. Ukiangalia hata akina Aishi Manula wamepitia pale, baadaye wote tukawasomba wakaja huko. Na yeye pia atakwenda pale atacheza kwa muda wake ambao yeye mkataba wake unavyosema, tumaliza pale. Makubaliano kwa mazuri, watu kaa mezani, atakuja nyumbani pale mtoto ana shida. Aje acheze pale.
Atarudi nyumbani.
Ndio mtoto wa Simba, tumemlea sisi wenyewe, tumuza wenyewe, mama yake Simba, familia yake Simba.
Kwa hiyo ni njia.
Yaani familia yake yote kwa ujumla ni Simba. Sisi ndio tunafahamu. Kwa hiyo kila kitu Simba. Kwa hiyo maana hata yeye mwenyewe kwa tamani unaona akaenda huku sababu huku wewe huwezi kupewa milioni 6, kwa hiyo achukua 18, akija Simba atachukua 30, 35.
Okay, kabla tujamalizia interview yetu tukumbuke barua ambayo Feisal Salum aliiandika ya kuaga wanayanga. Kabla tujamaliza interview yetu aliandika ikisema kwamba umekuwa ni wakati mzuri sana kuichezea klabu ya Young Africans Yanga, klabu yenye historia kubwa ya kuvutia nchini na Afrika yote. Tumekuwa na nyakati nyingi mchanganyiko, tulifurahi pamoja pale furaha ilipokuja uelekeo wetu, na tulihuzunika pamoja nyakati mbaya zilipotokea. Akaendelea kwa kusema kwamba nitakumbuka mengi mazuri yaliyotokea pamoja na nitasahau yote mabaya kwa haraka sana. Anaendelea kwa kusema hivi, kila nikiwakumbuka mashabiki wa wananchi, moyo unakuwa mzito kuwaaga. Hivyo kwa wachezaji wenzangu na viongozi pia, kwa upendo mlionionyesha tukiwa pamoja kwenye shida na raha, lakini Lisilobudi kutendwa au hunenwa. Kwa hiyo leo nasema kwaherini wananchi. Akamalizia kwa kusema ila maisha ndiyo yalivyo, mambo huja na kupita na kuna wakati yanajirudia. Mpaka wakati mwingine tena, kwaherini, tutaonana.
Yuko sahihi sana, barua yake ni nzuri, kaandika vizuri, kaandika kisomi, kaandika kwa utulivu, kaandika sio kwa kumkashifu mtu, sio kumkebi mtu. Kuna neno moja la mwisho nimelipenda sana. Ndio kweli iko sahihi. Maisha kuna kipindi yanafika wakati hata wewe au mimi unafika, kuna muda unakuwa kwenye nyumba moja na kaka na dada, mnakaa nyumba moja, baba na mama wanakukuzeni. Inafika stage wewe utaenda, utatoka nyumbani, utaenda kuonyesha maisha yako na familia yako. Inafika muda dada atafika naye atapata mtu wake, ataenda kwenda kuolewa na maisha yake huko, pale atabaki baba na mama. Inafika muda sasa mnapanga kwenda ni kuwasalimia wazazi nyumbani, mwenye unga, mwenye kitenge, mwenye kuku, mwenye sijui chochote kile, mama nimekuja hodi karibu na kuachia hapa, mimi naondoka mwanao, niko huko na familia yangu. Hayo ndio maisha kwa hivyo. Kuna kipindi mnakaa pamoja, kuna kipindi itabidi muagane. Mtu anapotoka na kwa barua hii ambayo hii kaandika Feisal ni barua yenye akili timamu. Hata viongozi wa Yanga kama wanaelewa maisha yakoje, kama wanaelewa dunia inavyokwenda, kama wanaelewa udogo anakwenda kutafuta nini, haipasi kukasirika, haipasi kuchukia. Wajue hata wao kabla ya kuwa kwenye GSM, kuwa kwenye kuongoza GSM, kuwa pale kwenye kampuni ya GSM, walikuwa kwenye makampuni yanaitwa Chongolo, sio makampuni gani huko huko, sijui makampuni Logic nini, walikuwa huko kwenye makampuni mengi hao kina engineer. Kwa hiyo wamepitia kwenye makampuni mengi mpaka leo Mungu kawajalia Twalibu GSM kamuona kama mdogo wangu unayekula maisha. Kwa hiyo na yeye pia aelewe dogo naye kapitia huko chini, na yeye anakwenda kwenye maisha mengine mapya. Hata yeye pia alikuwa huko, na ninavyokuambia wewe, mpaka kufika GSM katoka mbali, tunajua katoka mbali, tunajua maisha yake yalivyo, tunafahamu. Walikuwa tunakaa naye mpira ni pale kwenye VIP, yani kakonda alikuwa kwenye kampuni za kawaida zile. Kwa hiyo leo kapata nafasi kaenda GSM, GSM kamwamini, kamwona kijana wangu anaenda kwenye kazi zangu nisimamia ataweza kufaa, kamweka pale. Kwa hiyo dogo kaaga vizuri, wasijenge chuki, wasijenge ubaya, wamwache aende katika maisha yake, na wao kama wana akili wamtakie kila la heri, na wao wampe waraka mzuri tena ikiwezekana wamtambikie inapokwenda azidi kufanikiwa. Sio useke chuki, useke ya moyoni kwa kuumia. Ukiumia Mungu hapendi.
Ukiumia.